Subscribe Ze Sport Show.
Klabu ya Yanga imeshinda goli 1-0 dhidi ya Namungo, na hapa nitakuletea uchambuzi wa mechi hiyo jinsi ilivyokuwa, lakini pia mpaka kuibuka na alama moja, goli liliwekwa na Depu. Hali kadhalika klabu ya Simba pia imeweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons, magoli yaliyowekwa na Selemani Mwalimu pamoja na Rushine De Reuck. Kwa hiyo kaa hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni kipi kilichojiri, kwa sababu nakuletea mambo matano ambayo yamejiri kwenye kila mechi. Tukianza na mechi ya Simba, nakupa mambo matano yaliyojiri kwenye mechi hiyo, ambapo ni uchambuzi yakinifu kuhusiana na klabu ya Msimbazi kuelekea mechi ya tarehe 1 dhidi ya watani zao Yanga. Kwa hiyo kabla tujaendelea, naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu tunazokuwekea, lakini pia shukrani kwa wewe ambaye umekwisha subscribe YouTube channel yetu na kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show. Ni kuombe uendelee kusapoti kwa kushirikisha wa kuwashirikisha wadau wako, marafiki kuhusiana na Ze Sport Show. Naam, klabu ya Simba imeweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo uliochezwa pale Dodoma, kwa Simba kutamatisha safari yake ya kuweza kumfunga Tanzania Prisons, mchezo ambao Simba alikuwa ni mgeni, lakini pia ukizingatia performance zilizotokea kati ya klabu hizo mbili ndio iliyosababisha matokeo. Kumbuke kwamba Tanzania Prisons pia wamewahi kuwafunga klabu ya Simba magoli mawili, mabao yaliyoleta utata kwa namna moja ama nyingine mpaka ikapelekea Aishi Manula kukaa benchi sana. Kwa hiyo nisikuchoshe kwa hiyo historia, lakini tuanze mambo matano. Jambo la kwanza ambalo limetokea katika mechi hii ni good performance kwa klabu ya Simba na muunganiko ambao unazidi kuonekana kunako klabu ya Simba. Shukrani kwa bao la Selemani Mwalimu, ambapo bao lilitengenezwa na watu kama watatu hivi mpaka linakuja kutokea goli. Bao lilitengenezwa na Chama, lakini pia likatengenezwa na Enos Loemba, lakini bila kusahau mpira huu jinsi ulivyokuwa unaweza ukampa sifa nyingi sana Selemani Mwalimu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni muunganiko wa klabu ya Simba, ambapo Steve Barker anajaribu sana kutafuta first 11 ambayo itaunganisha wachezaji wote ambao walisajiliwa hasa katika kidirisha hili la Januari, dirisha dogo. Na ukiangalia mfano kama alivyoanza Aura, akaanza Gwe, akaanza Ture, lakini pia kuanza kwa Chama. Wakati huo huo unaona kabisa ni kwa namna gani kocha alikuwa na wahitaji watu kama hao, bila kumsahau Loemba. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Steve Barker anajaribu kutengeneza mfumo utakaoweza kufit wa wachezaji wote kwa pamoja pasipo kukaa bench. Kwa hiyo jambo la kwanza ni la muunganiko, lakini jambo la pili ni performance ya klabu ya Simba kunako kipindi cha kwanza tu na kipindi cha pili anakuwa anashindwa kuendelea kudominate mpira wake au kutafuta ushindi. Ni mechi kama ya pili au ya tatu naweza kusema klabu ya Simba imekuwa ikitafuta ushindi wa mapema, lakini ikishapata ni kama vile Simba inatoka kabisa mchezoni na pasipo kujua nini wanachostahili kukifanya. Rejea mechi na Mtibwa, nini walichokifanya? Simba alitangulia, lakini baadaye alikuja kuchomolewa. Ni kwamba Simba akitangulia kupata goli katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wapinzani wakishamsoma udhaifu wake, basi Simba anakuwa anashindwa kuweza kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kuendana na kasi ya wapinzani wao. Ukizungumzia mchezo hata huu hapa unaona kabisa magoli yametafutwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hakuna goli lililotokea. Ni sawa na walivyocheza na KMC magoli. Na hata ukitizama kwenye mechi na Esperance de Tunis unaona kwamba Simba aliweza kusawazishiwa magoli hasa kipindi cha pili. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo mwalimu anapaswa kukaa kulitatua, kwa sababu akija kukutana na timu ambayo inakabia juu na kushambulia sana, basi Simba anaweza kustruggle kupata matokeo yaliyokuwa chanya zaidi, sababu imekuwa ikistruggle sana kipindi cha pili kufungua mabeki ambao wanakuwa wanacheza kwa kujilinda zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo nimeweza kuliona, lakini jambo la tatu ni kuhusiana na Enos Loemba. Loemba ni mchezaji ambaye kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Petro Atletico de Luanda kila mwanafamilia wa mpira aliweza kumsifia. Kwa hiyo kilichobakia kwake ni kutu rejeshea zile sifa na pongezi ambazo tuliweza kumpa kama wachambuzi na wadau wote wa mpira, kwa maana kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda Loemba anakuwa ni mchezaji ambaye daraja lake linaonekana kama la kawaida, japo ni mchezaji mzuri sana, lakini katika mechi hizi mbili ambazo ameanza impact yake imekuwa ni ndogo sana, japo kwenye mechi ya Selemani Mwalimu amekuwa kama pre-assist. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, pengine hii inaweza kumbeba, lakini sio hicho tu, watu wanahitaji kuona akifanyia kazi ile namba 10, kwa sababu ukiangalia kwenye formation kama Chama anarudishwa kuwa namba 8 alafu yeye anabaki kuwa namba 10, wakati huo Chama anaonekana akiperform vizuri kuliko Loemba. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Loemba ana kazi ya ziada kwa mashabiki wa Simba sana sana. Jambo la tatu ambalo nimeliona katika mechi ya Simba ni kutumia nafasi. Simba amekuwa akitengeneza nafasi ambazo ye mwenyewe anashindwa kuzitumia ili kuweza kufunga goli. Unakuta wanacheza mpira kutoka nyuma kati mpaka eneo la tatu la mwisho ambapo mipira mingi inakuwa ikipotelea hapo. Sasa hilo ni tatizo ambalo lipo Simba kwa muda mrefu. Kumbuka kwamba hata kocha Pantev pia alipokuwepo katika klabu ya Simba alikuwa akilalamikia hili tatizo. Kwa hiyo rai yangu au ombi langu ni kuweza kama mwalimu angeweza kutafuta namna ambavyo anaweza kuwafua washambuliaji wake ili kuweza kuwa wakali zaidi. Kwa hiyo pengine tutarajie atakapokuja Soa huenda akapata suluhu kutokana na tayari ameshawekewa watu wa kuweza kutengeneza magoli. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ambapo lipo katika klabu ya Simba au kwenye mechi hii hapa ni bado namna Steve Barker anaitengeneza timu. Anaitengeneza timu ambayo ndiyo itakuja kuogopeka, lakini ita struggle pia kupata matokeo ikikutana na timu ambayo inapaki basi. Hilo ni swala lililopo. So turejee katika klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga imeweza kushinda goli moja, goli lililowekwa kambani na Depo. Depo ameweza kufunga goli la penati na goli pekee kwa klabu ya Yanga, hali ambayo kwa namna moja ama nyingine niweze kuzungumzia mambo matatu ya msingi. Moja ni performance ya Depo ambapo anaendelea kuthibitisha ubora wake wa kufunga ijapo amefunga kwa penati, japo hilo si tatizo kwa sababu penati ni sehemu ya ushindi. Hata Simba pia ameweza kupata goli kwa penati. Kwa hiyo performance ya Depo iko vizuri sana. Kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana au jambo la pili kwa klabu ya Yanga ni swala la kocha. Kocha mara nyingi anacheza kwa kuhofia zaidi wapinzani kuliko kuwaheshimu. Anacheza kwa kuogopa kwa sababu mara nyingi ni mpira wake ambao unakuwa ni wa kudefense zaidi kuliko kuoffense. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaona mwalimu anajaribu kutengeneza timu ambayo haifungiki lakini kwa mfumo wa kukaba.
Tunaamini katika falsafa ya kwamba ili timu iweze kuwa vizuri, basi inapaswa kushambulia zaidi. Hiyo ndo namna pekee ya kuweza kumiliki mpira na kuweza kutengeneza mashambulizi na kushinda. Kwa hiyo kwa mfumo wake huu pengine tuendelee kujipa muda kwa sababu ana kitu ambacho yeye anakiona. Jambo la tatu ni kwamba pengine wachezaji waliopo klabu ya Yanga ni wachezaji ambao hawafiti katika mfumo au wana kiwango kidogo, aidha hawafiti kwenye mfumo wa mwalimu au kiwango chao kidogo zaidi, kwa sababu kumbuke kwamba Romain Folz pia alivyoichukua klabu ya Yanga alikuwa akikupana na changamoto ambayo Pedro pia anakutana nayo. Timu inacheza lakini haijulikani inacheza nini. Kwa hiyo pengine mwalimu ana mbinu zake, lakini pia wachezaji aidha wanamwangusha, kwa sababu kama ambavyo nakwambia Romain Folz pia alistruggle sana kutafuta njia sahihi ambayo wachezaji wataweza kuendana na mfumo wake. Kwa hiyo hiki kinachotokea kwa Pedro, pengine tuendelee kujipa muda kwamba atakuja kulitatua hili tatizo, pengine kwa mechi zikija kuwa nyingi kuna namna ataweza kuja kukitengeneza kikosi kuwa cha ushindani, lakini pia anaweza kuja kukitengeneza kikosi ambacho kitakuwa yani kikikutana na mpinzani, mpinzani atakuwa anatamani kuomba dakika ziishe hapo hapo. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda, japo ukiangalia ni kama kisaikolojia ni kama vile anatamani kufanya kitu lakini kuna namna anashindwa kukifanya hicho kitu. Amekuwa ni mwoga wa mbinu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mpira ambao Yanga anaucheza kwa wakati huu pengine si ule ambao wanautaka, japo wameshinda. Kwa hiyo kinachoibeba klabu ya Yanga ni ushindi. Jambo la nne ni pointi tatu muhimu, haijalishi unacheza vipi. Hili ndio suala ambalo lipo katika klabu nyingi hasa zinazotafuta ubingwa. Kwa hiyo kwa kilichotokea katika klabu ya Yanga ni kukusanya alama tatu ambazo ni za muhimu na ameweza kuzipata. Kwa hiyo pengine tutarajie kuona kwenye mechi itakayofuata au mechi ya dabi kama atakuja kubadilika. Hadi wakati mwingine tutaendelea na uchambuzi.